Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe ameendelea kuwa king'ang'anizi. Leo wakati anahutubia taifa kupitia television, watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba angejiuzulu. Hii ni kwa sababu tayari chama chake cha ZANU PF kimeshamng'oa kama kiongozi wa chama hicho. Kwa hiyo wakati anasema kwamba anakwenda kuhutubia taifa, wengi walikuwa wanajua kabisa kwamba atajiuzulu, na mpaka vyombo vikubwa vya habari kama Daily Mail vilikuwa vimekwisha ingia mkenge kwa kujua kwamba atajiuzulu na kuandika habari kama hii kwamba Rais Mugabe amekubali kujiuzulu. Lakini katika hotuba yake mpaka anamaliza, mzee wa watu amegoma kujiuzulu. Kwa hiyo hiyo ina maana kwamba bado ni rais wa Zimbabwe, pamoja na kwamba ameondolewa kama kiongozi wa chama cha ZANU PF. Kikatiba bado ni rais kwa sababu hajajiuzulu madaraka yake ya uraisi. Kwa hiyo anaendelea kuwa rais wa Zimbabwe kwa kipindi cha miaka 37. Na kinachofuatia sasa, asipojiuzulu mpaka kesho mchana, basi bunge litamuondoa kama rais, litamuimpeach, itafanya impeachment na hivyo kumuondoa kwa lazima. Lakini yeye kama yeye mzee Mugabe amegoma kujiuzulu. Amehutubia hotuba ndefu ya dakika 20 nzima akiongea maneno magumu ya Kiingereza na maneno mengi sana, watu wakisubiria kwamba atasema I resign, lakini hajasema hivyo. Lakini kitu kimoja ambacho kimewafurahisha sasa wana Afrika Mashariki kuhusiana na hotuba hiyo, mzee Mugabe amemaliza hotuba yake kwa kusema neno la Kiswahili, asante sana. Hebu msikie hapo akisema.
Asante sana.
Na mtangazaji wa BBC kama wengine ambao tumeshangazwa tukitarajia kwamba angejiuzulu, yeye mwenyewe ameshangaa kuona kwamba mzee amegoma kabisa kujiuzulu. Msikie mtangazaji wa BBC alivyokuwa akisema baada ya hotuba ya Mugabe.
He was expected to announce his resignation, but he hasn't done that. It was a long and typically pretty rambling address to the nation from Robert Mugabe, flanked by some of the generals he's been negotiating with. And it had been reported that he was going to announce his resignation, but he has not done that. Let's just take you through.
Taarifa ndio hiyo, mzee Mugabe bado ni rais wa Zimbabwe. Tunasubiria hiyo kesho kuona kama bunge litamuondoa katika madaraka yake ya urais kwa kumfanyia kile kinachoitwa impeachment ama kuondolewa urais kwa lazima. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.